So ni wanawake tu watatu kutoka Central ndio wanapenda Sifuna. Wanawake wa Kamba hapa hawapendi Sifuna. Wanawake wa Taita warembo hawapendi Sifuna.
Sifuna anapendwa na Wakenya ndugu.
Wanawake wa Luhya.
Yaani nasema mapenzi ya kisiasa, wameona Sifuna is the only man mwenye anaweza
Yes.
Political darling.
wasaidia. Political darling, acha niweke hivyo.
Hatukatai, hatukatai.
Yes.
Lakini tuambiane tu ukweli. Huwezi kuniambia Sifuna kwa watu wote ambao wanampenda. Okay, si ni wanawake watatu. Mbona wote ni Wakikuyu?
Hmm?
Si anapendwa nationally.
So
Mbona mmoja asikuwe Mkikuyu, mwingine Mkamba, mwingine. Hao watu hata Gen Z Mbadi pamoja na Pauline Njoroge na Zuena wakiamua kuongea Kikuyu mahali Sifuna ako, Sifuna hataelewa na hata jua hata wanampangia nini.
mwalimu. Lakini unasemanga aliye
Kabisa tu tuangalie tu kweli. Hata mtu kama hata hawa watu wa ODM, tuseme Oburu Oginga ni national leader. Anaweza fungua paybill apatie kabila ingine manage. Unajua hii inaonyesha kwamba you are just weak. Ina maana Sifuna hata akiwa president atapewa watu ambao watamfanyia kazi. Hata pia atapewa. Hata hawezi panga serikali huyu jamaa.
Watu wa mlima watampea PA.
Watampea mpaka pia hata saa hii PA wameshampea. Washampangia ile line up yenye itakana atembee nao. Wametoa bwana, angalia ile immediate surrounding.
So unamaanisha Gen Z Badi ndio PA ama nani?
Huyo Gen Z Badi ndio pia. Na hawa wanawake mahali Sifuna akienda kwa hii mlango hii, wako tu kwa hii, asitoke nje. Na msichana mwingine asiingie hapo ndani. Ni hao tu.
ni mapenzi wanampatia, wanapenda Sifuna.
Ile upendo ndio itamaliza. Sasa hiyo wameenda nje ya siasa. Kwa sababu
Mapenzi ya siasa, yani anapendwa, Wakenya wanampenda, anapendwa na kila mtu.
so ni hawa wanawake watatu tu. Hakuna mwanamke Mluya anapenda Sifuna. So ni wanawake tu watatu kutoka Central ndio wanapenda Sifuna. Wanawake wa Kamba hapa hawapendi Sifuna. Wanawake wa Taita warembo hawapendi Sifuna. Wanawake wa Luhya.
Sifuna anapendwa na Wakenya ndugu. Yaani nasema mapenzi ya kisiasa, wameona Sifuna is the only man mwenye anaweza
Yes.
Political darling.
wasaidia. Political darling, acha niweke hivyo.
Hatukatai, hatukatai.
Yes.
Lakini tuambiane tu ukweli. Huwezi kuniambia Sifuna kwa watu wote ambao wanampenda. Okay, si ni wanawake watatu. Mbona wote ni Wakikuyu?
Hmm?
Si anapendwa nationally. Mbona mmoja asikuwe Mkikuyu, mwingine Mkamba, mwingine.
So
Hao watu hata Gen Z Mbadi pamoja na Pauline Njoroge na Zuena wakiamua kuongea Kikuyu mahali Sifuna ako, Sifuna hataelewa na hata jua hata wanampangia nini.
mwalimu. Lakini unasemanga aliyetangulia mtoni anachota maji masafi.
Ni sawa. Sifuna wataka kuniambia hawa ndio walitangulia? Hawa ndio wa Jubilee. Pauline Njoroge ni Jubilee.
Ali resign.
Sifuna ameresign juzi wakati ameajiriwa ku control paybill ya Sifuna.
Aliresign.
Angalia ile siku Sifuna alifungua paybill. This is the same same day Pauline Njoroge aliresign Jubilee. Na wacha nikwambie Sifuna.
Expert ban.
Pauline Njoroge haja resign Jubilee. Pauline Njoroge is still a member of Jubilee, jina yake bado iko kwa Jubilee. Amekuja tu hapa kwa manage your finances. Anatupostia hapa venye mahali mmefikia. Mpaka inaniumanga sana. Imagine Sifuna hana Muluya ambaye anatembea na yeye. Angalia wale watu ambao wamesurround Gachagua Central peke yao. Hata Malala wetu anakuanga hapa tu mmoja, lakini wanamsukumanga nje, wanaweka hapo huyu Methu.
Kwani Malala yuko DCP tena?
Malala kwani wewe unamwona DCP? Malala yako tu pale, yani is just a puppet. Watu wamezunguka Gachagua wote ni Wakikuyu. Angalia Kalonzo. Watu wamezunguka Kalonzo wote ni Wakamba. Huwezi pata hapo jamii nyingine. Angalia Ruto, wamemzunguka immediate ni Wakale. Angalia Sifuna. Nitajie Mluya moja amezunguka Sifuna pale. Unajua tuambiane ukweli.
Sasa we kama uko kwa Mheshimiwa Ruto, unataka nani akuwe kando ya Sifuna ndugu yangu?
Ni sawa. Mimi ni Mluya. Mimi ni Mluya.
Na wewe ni professional uko kwa.
Na mimi nimezunguka Ruto pande ya Musalia Mudavadi.
Oh.
Lakini kuna Waluya wengi sana. Wacha nikwambie, almost 3/4 of Luhya people wana support Sifuna. Tuseme mimi siko, si ndio? Lakini kuna Waluya pale very sharp, very smart, politically well, lakini Sifuna hajataka kuabsorb hawa watu. Anataka anything. Siri za Edwin Sifuna hazijulikani na Muluya. Siri za Edwin Sifuna zinajulikana na Uhuru Kenyatta kupitia kwa hawa wasichana ambao wako paka na vitu za kurekodi Sifuna anything anafanya. Anawekewa paka anarekodiwa anything. Nyumba ya Sifuna anaenda kulala, Pauline Njoroge anakuja na anatandika na anaweka pale recorder. Sifuna akipiga simu, any communication inachukuliwa na Pauline Njoroge inapelekewa nani? Uhuru Kenyatta. And that is why very soon Sifuna hawa watu wa mlima wanaenda kumtema because they've been following his conversation. Wanajua this guy anaweza pewa platform na atuteme. So Sifuna ameshafanya blunder kubwa sana. A national leader mwenye takana aongoze. My friend, patia watu wenye wako karibu na wewe a first priority.
So tukimalizia, labda una ujumbe gani kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna?
Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna namna hii. Na hii ujumbe ndio mimi naweza msaidia nayo kabisa asaidike. Tengeneza penye na kushukuru kwa sababu in one way or the other Waluya wako na mtu ambaye anaweza waita pamoja wazungumze.
Na najua upendangi Waluhya. Sifuna pendi Waluhya kama hamjui. Sifuna apendangi Waluhya. Sifuna akiwa senator Nairobi hajawahi consider, hata hakuwa anajua yeye ni Mluhya. Sifuna amegundua yeye ni Mluhya wakati amekuwa ametolewa kama SG wa ODM. But Waluhya wamemembrace. Naambia Sifuna namna hii. Na hao Waluhya ambao wametengeneza. Next step, ita watu ambao wako ni Waluhya na wako ndani ya serikali. Ita Musalia Mudavadi, ita Moses Wetangula, ita Oparanya, ita Francis Atwoli. Mukae chini mudiscuss the importance of being in the government. Alafu tokezeni pale muende one on one directly and work with William Samoei Arap Ruto. Wacha kwenda ati uende kwa Wamunyoro, wakati mtaanguka Wamunyoro aende kunegotiate on behalf of Luhyas to William Ruto. Raila Odinga amekuwa akinegotiatia Waluhya kwa William Ruto. Raila Odinga amekuwa akinegotiatia Waluhya kwa Uhuru Kenyatta. Raila Odinga amekuwa akinegotiatia Waluhya kwa Mwai Kibaki. Tena tuanze tena ati Waluhya tena tukuje tuingie kwa Gachagua aende kwa serikali kutuongelelea. Serikali ndio hii iko open. Jipangeni, wekeni Waluhya pamoja, kujeni tu support William Ruto kwa hii miaka 5 peke yake yenye inabaki. 2032 tuko na high chances ya kuongoza hii nchi. Hii ujinga ya kusema unakimbia upinzani, upinzani, upinzani. William Ruto sio mtu wa kushinda 2027. Na mimi najua tena United Opposition hawezi kukupatia nafasi ya kuwa flag bearer wa opposition. Wanakudanganya na wanajua your weakness, number one. Wanajua your weakness in finances. Number two, wanajua your weaknesses. Huna viongozi. Nikuulize swali. Sasa ukichukua Edwin Sifuna ameenda kwa table ku negotiate mambo ya flag bearer. Ataenda na akina nani?
Natembea.
Leaders wa Luhya wako na Sifuna. Sifuna kama ni wabunge wengi sana akona Western ni wabunge 10. So umeenda pale wabunge 10, Gachagua amekuja na wabunge 60. Umeenda pale wabunge 10, Kalonzo amekuja na wabunge 30. Sasa utanegotiate aje? Hajawahi kuconvince leaders, elected leaders wa Western kwamba kujeni ndio nikienda kunegotiate mambo ya position naweza pata. Sifuna is just enjoying crowd, and the crowd can never be a qualification for you to become the president. Kuna vitu mingi sana ambazo zitakana ufuate. So Sifuna pale ashaanguka mtihani, arudi kwa kina Mudavadi, waende kwa Ruto, watengeneze serikali pamoja. 2032 tutatengeneza gava yetu sasa kama tumetulia. Thank you.